Nilitegemea katika kipindi cha miaka 5 mbunge ambaye mtakuwa mmemchagua angekuwa ananisumbua mimi kutafuta miradi, angekuwa anawasumbua mawaziri wangu katika kuomba miradi mbalimbali, angekuwa anawasumbua hata bungeni katika kutetea masilahi ya wanakawe. Kila nilipokuwa nikiwauliza mawaziri wangu, waziri wa ujenzi, na bahati nzuri mimi nimekuwa waziri wa ujenzi, ni miradi ipi ambayo imeombwa kwenye barabara hata za mitaa katika jimbo la Kawe? Kwa sababu maendeleo hayana chama, mimi nataka kuwatumikia wanakawe. Ninaambiwa hakuna aliyewasumbua. Na ndiyo maana nawaambia ndugu zangu wanakawe, ilibidi miradi mingine tuifanye kwa nguvu, kwa kutambua jiografia ya Kawe. Ile barabara ya kutoka Tangibovu kuunganisha Mbezi ilibidi niifanye kwa nguvu zangu mwenyewe. Ile barabara ya kutoka kona ya wazo hili kwenda mpaka kwa akina Kawawa kule kutokea kule, tuliamua kuifanya kwa nguvu zetu kama serikali. Hata hii barabara ya Ununio na leo niliamua kuipita kwa makusudi, pamoja na barabara zingine za kwenda baharini, tuliamua kuzifanya kwa nguvu kama serikali kuu. Katika miradi ya DMTP, wilaya zingine Kinondoni ilipata miradi mingi, na Ilala na hata Temeke. Miradi ya namna hiyo huku haikuombwa. Ni kwa sababu wakati wa kugawana hicho kidogo kilichopo hawapo. Inapopelekwa bajeti bungeni hawakai bungeni, wanaondoka. Na saa nyingine wanafunga midomo. Ukishafunga midomo na plasta, utaulizaje maswali na kuomba miradi kwa ajili ya eneo lako? Kawe oye! Kawe pole! Miradi, mimi nimekuwa mbunge kwa miaka 20. Miaka 20 nimekuwa mbunge. Na miaka 20 nimekuwa waziri. Kazi ya mbunge huwa ni kujenga mahusiano kati ya mbunge na mawaziri wa wizara husika. Usipojenga mahusiano huwezi ukapata miradi. Usipojenga mahusiano na waziri wa maji huwezi ukapata miradi ya maji, watapata wenzako wanaowahi. Usipojenga mahusiano na waziri wa afya huwezi ukapata vituo vya afya, huwezi ukapata hospitali, utapata vya mwisho mwisho. Mliowachagua Kawe hawakujenga mahusiano na mawaziri. Na ndiyo maana unaweza ukaona jimbo la Kawe lote lenye idadi ya watu mamilioni halina hata hospitali kubwa ya kufanya operation. Lakini kuna wilaya, kwa mfano wilaya ya Kigamboni ni mpya, ilianzishwa mwaka 2016, ina hospitali mbili za wilaya za kufanya operation. Hapa hapana. Ni lazima mtambue kwamba ni wapi mmekosea. Siwalazimishi, lakini nimeona ni wajibu wangu nije niwaeleze ukweli wanakawe. Wanakawe, hamjamkosea Mungu, mlikosea tu kuchagua na kufanya kosa si kosa, bali kurudia kosa. Ninawaomba wanakawe, mwaka huu mfanye mabadiliko makubwa ya kumtoa yule aliyekuwepo, nileteeni Gwajima aweze kuzima maendeleo ya kweli katika nchi hii. Gwajima oye! Ninafahamu kuna kampeni mbaya zinatangazwa. Ninafahamu kwenye mitandao yako mambo ya ajabu yanaandikwa. Mti ulio na matunda mazuri ndio unapondwa mawe na watoto. Na ndiyo maana mumeanza kuingiziwa mambo mengine ya udini.
Kwamba huyu ni askofu, huyu ni ameeleza hapa. Na ndiyo maana mnawaona pale mashehe wapo, wachungaji wapo, maaskofu wapo, wamekaa pamoja. Leo Kawe mmeanza kuingiziwa chuki ambayo ilikataliwa na baba wa taifa kwamba tusiwabague watu kwa sababu ya dini. Mimi hapa ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Tena nilitaka kusomea upadri ukanishinda, kwa sababu wanaoitwa ni wengi, wanaochaguliwa ni wachache. Nilishindwa. Yaani ukae bila kuoa. Wakati Mama Janet naye wakati huo yupo. Lakini pamoja na Ukristo wangu nimeshirikiana sana na ndugu zangu Waislamu. Na ndiyo maana jana nimeenda kukagua msikiti ambao niliuomba, mkubwa, msikiti mkubwa kuliko misikiti yote ndani ya Afrika Mashariki, ambao unajengwa pale Kinondoni. Ndiyo maana hata kwenye jimbo langu ninajenga msikiti ambao utabeba ndugu zangu Waislamu zaidi ya 5,000. Ndiyo maana nilipoenda Chamwino nikakuta hakuna msikiti mzuri, nilianza kuwachangisha Wakristo kwa ajili ya kujenga msikiti, na msikiti huo ndani ya wiki moja utakuwa umekamilika, ni mzuri, unabeba watu zaidi ya 500 na utakuwa wa ghorofa. Tanzania oye! Huu ndio umoja ulioachwa na baba wa taifa. Pasitokee mtu, ndugu zangu wanakawe, akatumia pointi ambazo ni pointless kwenye taifa ambalo limeendelea, haliko huko, akaanza kuzungumza huyu ni Askofu Gwajima. Wanawatenganisha. Kawe kuna makabila yote. Nikisema Mwadera hapa wapo, nikisema Manganambuya wapo, nikisema Shimbonibo Asheshini Ngapesa Oshonkorentiani wapo, nikisema Urewedi Nyamathi kitu kitu ni Mshombe wapo, nikisema Mbukweni Mbukwa Wasinduka Wera Ukuliachi wapo, nikisema Kamwene Mnogage ndi Mnofu Makasi wapo, nikisema Kawe Kuchere wapo, nikisema Wajaruo ya Oreangima Wochimadara wapo, nikisema Wahaya Shumalamoa Ituwagiramayo wapo, nikisema Habarichi watu wa Singida wapo, nikisema Mbwane B Iza wapo, nikisema Subai Yeba wa Masai wapo. Kawe oye! Kawe oye! Makabila yote yako hapa. Sasa pasitokee mtu wakati tunaadhimisha miaka 21 ya kiongozi mkubwa wa taifa hili aliyekataa ukabila aingize swala la ukabila hapa Kawe. Mtakuwa mnarudi nyuma, ndugu zangu wa Kawe. Tunataka Kawe yenye maendeleo. Tunataka Kawe yenye kwenda mbele. Mimi nikiwa waziri wa ardhi nilishiriki kupima viwanja katika eneo hili la Kawe paka Mpigi, paka tukakutana na Bagamoyo. Mji umepanuka. Kawe haitakiwi liwe jimbo tu. Kawe ni eneo kubwa. Ninyi wananchi wa Kawe ni mashahidi. Wakati tunajenga barabara hii ya Mwenge kwenda Tegeta kwenda mpaka mbele kule, mnafahamu hali ya eneo hilo ilivyokuwa, magari yalivyokuwa yanakwama, msongamano ulivyokuwa mkubwa. Tukaamua kujenga barabara ya njia 4. Leo ni mashahidi ndugu zangu wanakawe.
Imeungana na Bagamoyo. Nyumba upande wa kushoto zimejaa, watu wanafanya biashara. Upande wa kulia watu wanafanya biashara. Na hakuna mtu anayebugudhiwa. Anayeuza viazi anauza, anayeuza afuru anauza, anayeuza dagaa anauza. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tanzania ya Watanzania wote pamoja na wanyonge wakubwa. Tanzania tuko pamoja. Na ndiyo maana narudia wito wangu kwa wanakawe. Nileteeni Gwajima. Nileteeni Gwajima. Nileteeni Gwajima. Nileteeni Gwajima. Mtamleta ndugu zangu. Nina machungu na machozi mengi ya Kawe. Kawe ninashindwa kufanya kazi ya mambo makubwa. Miaka 5 imepita sijafanya ya kutosha Kawe. Ninaomba hii miaka 5 nitakayopewa urais, muniletee Gwajima pamoja na madiwani wake, muone kama sitafanya mambo ya ajabu. Nileteeni Gwajima. Wangapi watamleta Gwajima? Gwajima oye! Vijana, hebu piga muruzi na mimi nisikie. Wakina mama piga vigelegele. Wakina baba hebu nguruma. Ninataka Gwajima utakapochaguliwa, kaa na watu wote katika kata zote. Umesema una kata 10. Kaa na watu hawa, kaa na maskini hawa ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu, wasikilize shida zao ili wakina mama na vijana na walemavu waweze kupata mikopo inayotolewa na serikali. Wasikilize hawa, wasikilize watu wenye shida mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Wako watu wanafukuzwa kwa vitu ambavyo ni vya msingi kabisa. Unakuta kuna gereji, watu wanafanya kazi pale vijana, na kuna wakati walikarabati mpaka magari. Kuna eneo linaitwa la Tanzania Investment Bank. Mimi ndio msimamizi wa ardhi. Unafikiri ningekuwa na mbunge wa kuja kuleta hii shida, ningeacha kulikata mimi ile eneo nikawapa hao watu wa gereji, vijana wakafanya kazi? Hakuna linaloshindikana. Kuna eneo la bandari ya Mbweni. Kwani bandari nayo ni kero? Kwani kuwafanya hao akina mama kufanya biashara pale, samaki na nini, kufungua soko pale na kufungua bandari ya mitumbwi, hilo nalo linashindikana mpaka wote wawe na bandari moja ya Dar es Salaam. Sasa Gwajima, niletee hili la bandari nikalizime moja kwa moja ili wananchi hawa wafanye biashara yao. Haiwezekani Wambagala aende bandari ya Dar es Salaam na wa huku Mbweni naye mpaka aende huko. Ni mambo yamepitwa na wakati. Tunahitaji wabunge na madiwani wanaowasemea watu, wanaosemea shida za wananchi ambao ni wanyonge. Na mimi nakueleza Gwajima, ngoja wakuchague hili swala la bandari, tena nitatenga na hela za kuendeleza pale ili liweze kufanyika vizuri. Kawe oye! Kawe oye! Ninazungumza haya ndugu zangu kwa ukweli, kwa sababu ninamuogopa pia Mungu na kumheshimu. Siwezi nikazungumza uongo mbele yenu, lakini siwezi nikazungumza uongo mbele ya viongozi hawa wa dini. Ninapenda na mimi siku moja nikifa niende kwenye ufalme wa mbingu.
Ili hata nikapewe kazi hata ya kufagia chumba cha malaika, ili kusudi nikaripoti kazi nzuri niliyoifanya kwa Watanzania na kwa Wanakawe, ili nikaripoti matendo mema, ili nikaripoti utumishi wangu, kwa sababu kazi ya urais ni utumishi. Ninawaomba ndugu zangu wa Kawe, nimeanza na Kawe, ninaomba sana mumlete Gwajima. Haya yanayozungumzwa ni uongo, yanatengenezwa ya kila aina. Mbona hata mimi yanatengenezwa mengi tu. Yale ni mambo ya kupotosha ili msichague mtu mnayemtaka. Kwenye mchakato wetu wa Chama cha Mapinduzi, Gwajima hakuwa wa kwanza. Aliyekuwa wa kwanza ni Furaha, na Furaha ni mtoto wa dada yangu. Kama yuko hapa Furaha, hebu asimame. Huyu hapo. Hebu akatae kama sio mtoto wa dada yangu, anaitwa Asteria. Ndiye aliyeongoza kula za maoni kwenye CCM. Kama ni kumleta, ningemleta Furaha. Ni mtoto wa dada yangu. Sikumleta. Wa pili aliyemfuatia Furaha ni Kiziga. Amewahi kuwa mbunge wa Afrika Mashariki. Sikumleta. Sio kwamba Furaha na Kiziga hawafai, wanafaa, lakini Gwajima anafaa zaidi wao. Hawa wengine makazi si yako mengi, mimi si ndio rais? Nikitaka kutamka Furaha ukapate furaha inashindikana. Nikitaka Kiziga ukawe nani nani ninashindwa. Lakini katika kazi ya ubunge inahitaji mtu asiyeogopa, mtu jasiri, mtu aliye na hofu ya Mungu, mtu anayejali masilahi ya wananchi, hasa wanyonge. Na mimi kwa kumpima na kwa kumuona na kwa recommendation iliyotolewa na Central Committee pamoja na NEC, tulimuona Gwajima ndiye anafaa kuwa mbunge wa Kawe. Kawe oye! Ndugu zangu Kawe, hamjanielewa tu. Hamjanielewa tu ndugu zangu Kawe. Mumenielewa? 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 Wangapi watamleta Gwajima? Gwajima oye! Gwajima oye! Ninataka Kawe ibadilike. Nataka Kawe tutengeneze ajira za vijana. Kwa nini Kawe hakuna viwanda vingi, wakati Pwani kuna viwanda vingi vya kutosha, mpaka Mkuranga vimejengwa? Mna dhambi gani huko? Mmebaki na wazo hili tu, nayo inahilira huko huko juu juu. Tunataka tuwe na viwanda ili vijana wetu hapa wa Kawe nao wapate ajira. Hakuna ubaya katika mipango hii. Tumepanga kujenga pia viwanda vya kuchakata samaki. Kwa nini visijengwe Kawe? Vijana wetu wakapata ajira, wakina mama wakapata ajira. Tunahitaji mtu mwenye mipango, tunahitaji mtu mwenye connection na serikali. Nileteni Gwajima. Kwa ndugu zangu wa Kinondoni, yako mengi yamefanyika.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet za aina mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.